Rehma, muumba mbingu na ardhi. Baada ya kumshukuru Allah, narejea kwa magoti kama nilivyomwendea Mheshimiwa Rais kumwombea binti yangu msamaha. Ninamshukuru sana na nimefurahi, yani hapa nina furaha sana. Ninakushukuru sana mama. Mama, nilikuja mbele yako nikiwa na hali mbaya. Siku ile nilikuwa naumwa, lakini nikaona njia pekee ya kumsaidia binti yangu ni kukuja mbele yako mama. Na leo narudi mbele yako Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ninakushukuru sana kwa msamaha wako. Hatimaye leo unajisikia furaha, niko na binti yangu. Kama nilivyoelezea mengi kuhusu mwanangu, ndivyo leo unavyojisikia furaha sana ninavyomuona nipo naye hapa. Mama asante, Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akusimamie mama. Tunashukuru familia, familia yote imenituma tena leo. Hemu usisahau kumshukuru huyo mama, maana bila kauli yako sijui kama hapa ningekuwa nimekaa na mwanangu. Nashukuru sana, yangu ni hayo tu.
Labda mama, kipindi ambacho Niffer akiwa anashikiliwa kiliwaathiri vipi na kipindi kipi kilikuwa kigumu sana?
Kipindi chote alichokamatwa mwanangu kimeniathiri sana mimi. Mimi ni mgonjwa, nimekuwa ni mtu wa kulazwa kila siku hapa Dar es Salaam. Kwanzia amekamatwa, yani leo hii ndo najisikia eti nina nafuu, lakini mimi kula kwangu ni tabu. Pressure yangu mimi huwa ni ya kupanda siku zote na kushuka. Lakini mpaka dakika hii kuna madaktari watathibitisha hapa. Kila nikipelekwa sasa hivi iko juu, nikirudishwa iko chini na sukari hivyo hivyo, vilikuwa nimeshindwa kubalance. Ni jana tu nilikuwa naongea na daktari akaniambia sasa mama anashindwa nikusaidie vipi? Maana ukija nakupa dawa pressure imepanda. Wakikurudisha imeshuka. Unawaza nini? Lakini yote kwa yote shida ilikuwa ni binti yangu tu. Na imani alhamdulillah sasa hivi nitaka sawa.
Una neno la kuambia vijana wa Tanzania wengine?
Ndiyo, vijana ambao ni watoto wangu kama alivyonifa, ninawaomba wanangu, kabla haujafanya chochote, kumbuka nyumbani, kumbuka ulipotoka, kumbuka mimi nimetoka Bukoba, yani harahara, baada ya kusikia shida za binti yangu. Mnafanya vitu kwa kwenu, kwa upande wenu, lakini hamjui na sisi mnatuumiza, mnatuathiri wazazi. Mimi mpaka hapa nina shida, yani maradhi yangu yamepanda zaidi ya nilivyokuwa. Naomba mtafakari kabla hamjafanya mambo. Yani msifanye mambo kwa kukurupuka. Tuhurumie sisi, mtatuua. Mimi afya yangu mpaka hapa ni mbaya sana. Yani ni mbaya, ni kwa ajili tu ya binti yangu, lakini na imani yeye hakujua linaweza likawa kubwa kufikia huko. Alifanya for fun kama mnavyofanya wengine. Naomba muache, tafakarini sana watoto wangu.